Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Sifa mojawapo ya Florent IBENGE ni kuzungumza ukweli. Ikumbukwe kwamba Afrika yote imeshuhudia kile ambacho kimefanyika katika mchezo wa kwanza wa National Al Ahly na Young Africans kule Alexandria, na wote wameshuhudia kweli Young Africans waliingia kwa kucheza mpira, waliingia wakiwa wanahitaji kupata sare walau ili waweze kujiimarisha zaidi, lakini haikuwa mpango thabiti kwa sababu ya baadhi ya mapungufu. Sasa hapa Florent IBENGE ambaye ni kocha la makocha anazungumza ukweli wake, kuyatoa ya moyoni, kuelezea ni wapi Young Africans walifeli na ni wapi walipaswa wawe napo na ni kwa nini wanapaswa kuwa na mchezaji wa namna fulani au kwa nini mchezaji fulani hakutakiwa kuanza. Florent IBENGE anazungumza kutoa ya moyoni. Nadhani hii ndio sifa kubwa ambayo inamfanya IBENGE aonekane ni kocha mkubwa, kujua kuzitathmini mechi na kuziona, halafu kuwa mkweli kwenye mechi na kuzungumza. Ujue kama Florent IBENGE mechi ya jana Al Ahly na Young Africans angepewa yeye ndo asimamie ile game. Kwa hiyo kama Florent IBENGE yeye ndio ambaye angepewa kikosi cha Yanga na Al Ahly, nadhani Al Ahly wangeumia vibaya. Tumeshashuhudia Florent IBENGE akiwapiga sana National Al Ahly akiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman, amewapiga sana kwa sababu anawajua vizuri. So ameichambua Young Africans na mechi dhidi ya Al Ahly na kusema kwamba kuna 4-3 ambao formation ambayo Young Africans waliingia nayo 4-3-3 kwa mara ya kwanza, lakini baadaye waka move kutoka kwenye 4-3-3 wakaja kwenye 4-2-3-1. Malengo yalikuwa ni kuitafuta sare kwa maana ya mabeki wanne, lakini pia walikuwa wanataka kutengeneza sample ya mchezo ambao Al Ahly wataogopa, yani watashindwa kuwafikia wao moja kwa moja, lakini haikuwa bahati, yani isivyokuwa bahati, tunasema hivyo, haikuwa bahati kwa National Al Ahly ikawapelekea haikuwa bahati kwa Young Africans ikawapelekea National Al Ahly kugundua mchezo haraka sana. Young Africans dimba la kati walipelea sana katika eneo la juu ambako walihitaji au backline nzima ya National Al Ahly, ambako Young Africans macho yao yote yalikuwa ni kwa skilled player Allan Okello, lakini Florent IBENGE anasema kwa aina ya uchezaji wa Allan Okello na aina ya uchezaji wa mchezaji ambaye walimuacha, ni wazi kwamba ni kweli walifanya maamuzi, lakini sasa Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tactical na best quality players, yani ni wachezaji ambao wana kiwango, angeweza kufiti sana katika mechi ile dhidi ya National Ahly kwa sababu Mohamed Doumbia ana jicho na anajua anapiga pasi ambayo zinakata mstari wa mitatu hadi minne kwa kutokea eneo la kiungo. Nadhani kwa mechi ya jana ilikuwa inamhitaji sana Mohamed Doumbia kuweza kuikamilisha au kuimaliza moja kwa moja, kwa sababu tayari Young Africans iliweza pia kufika juu, ila haikuweza kutengeneza pasi za kuharibu safu ya ulinzi ya National Al Ahly. Kwa hiyo unakumbusha tu kwamba unapofanya maamuzi kumbuka kwamba unachokiamulia, je, uko una uwezo wa kumudu matokeo yake? Ndicho hichi hapa Young Africans walifanya, yaani walichokiamua wameweza kukimudu au kimeweza kumudu mahitaji yao, kwa sababu Doumbia hakuhitajika kuondoka katika kikosi cha Young Africans. That was not a good decision, yani hakuwa uamuzi sahihi, kwa sababu Doumbia alishatuonyesha ni mchezaji ambaye anahitaji vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo wao hawakupaswa kutafuta mbadala wa haraka haraka, au hata kama angetafuta mbadala, lakini bado Doumbia angekuwepo, ana umuhimu mkubwa sana katika mechi ngumu kama hizo.